Kwa nini umeniulia kakaangu?
Wewe kwani umeniulia baba yangu?
KP, nitakupiga kichwa.
We, nipige kichwa nikung'ate.
Unajua umeharibu ndoto za kakaangu ngapi wewe? Kakaangu alikuwa na demu wake mzungu. Japokuwa alikuwa ni mbibi, lakini walipanga kwamba wataoana. Na wakishaoana walikuwa wanaenda zao kuishi huko Mamtoni. Na kaka aliniambia kwamba nikifanikiwa tu kwenda kuishi Mamtoni mimi na kuchukua nao na kwenda kuishi huko. Unaona sasa umeniharibia ndoto zangu kwa sababu ya kumuoa kakaangu.
Kama shida yako kuishi Mamtoni, bado ndoto zako hazijafutika. Kuna Mtoni Kijichi, Mtoni Mtongani, Mtoni kwa Azizi Ali. Nenda kaishi huko.
Unajizima data eh?
We jiwashe. Wewe unavyofanya jioni sio? We ulivyomuoa babangu unahisi nini? Babangu alikuwa na ndoto mimi. Babangu alikuwa na ndoto za kuwa rubani. Lakini umekatisha maisha yake, umekatisha na ndoto zake, japokuwa alikuwa mzee, lakini wewe usijue Mungu alimpangia nini huko mbele.
Sitaki, namtaka kakaangu.
Na mimi namtaka babangu. Oya we, nitakuzingua, nitakuzibua.
Unizibue, nimekuacha, nimesema leo utamtoka kakaangu, la sivyo patachimbika.
Niache sasa, ongea usinishike.
Mwanaume una huruma wewe.
Nimekwambia usinishike.
Sasa kakaangu mimi nimekukosea nini?
Oya we.
Yaani leo
Mimi.
Wacha we.
Pole mume wangu na uchovu wa siku nzima.
Asante mke wangu.
Nikuandalie nini? Chai au maji ya kuoga?
Niandalie chai kwanza.
Aya, sawa.
Wazee zangu, niwaambie kitu. Yaani mimi nafurahi sana kwa jinsi ambavyo naishi kwa upendo na amani.
Ndiyo mtoto wetu, amani na upendo ndio nguzo ya familia.
Ndiyo mama, watoto ni maua na upendo baina ya baba na mama ni taa imulikayo maua hayo.
Ni kweli kabisa mtoto wetu. Basi nenda nje kacheze mwanangu, sawa eh?
Sawa baba.
Bado hatujamalizana nakwambia. Niambie kwa nini ulinichiti na dada wote wa kazi wa humu ndani?
Na vipi kuhusu wale walinzi tisa ulionchiti nao?
Wewe ndio niambie kwanza kuhusiana na wale wanawake tisa huko nje.
Nijibu kwanza Zebu, nitakupasua.
Unipasue, nimekuwa chupa ya chai. Nimesema leo hapa patachimbika mpaka uniambie. Tena patachimbika bila jembe nakwambia. Ngoja nikuonyeshe kazi.
Chimba, chimba kama unaweza.
Mume wangu, huku kuna mdudu kaingia kwenye sikio lako.
Naam mke wangu. Kweli eh? Basi nipulize mke wangu. Subara heri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako.
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
Kawanusuru Mwenyezi, hofu yao juu yako.
Basi nitoe machozi unijuze shida yako. Ulikuwa unasemaje?
Kwani wewe unatakaje? Utamlipa kakaangu nimesema.
Nimekwambia utamlipa baba yangu.
Nimesema ngoja nichukulie poa.
Usinifinye sikio, nakwambia usinifinye sikio.
Usinipige huko bwana, unaniumiza.
Na usining'ate.
Niache Kepi.
Umesikia?
Nini?
Ukiendelea kunigasigasi na wewe nitakutoa msukuli kama kakako nikulishe pumba na miunga wewe.
Subutu, una jeuri hiyo. Tena usipoangalia mimi nitakutoa kafara nipate miela.
Sasa sikia.
Nini?
Wewe umemuua baba yangu na mimi nimemuua kaka yako. Hii kwenye mchezo wa mpira na kubeti tunaita both team to score, yani bila bila. Hata maandiko yanasema sisi binadamu ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Mtoto wangu huyo, ushatoka kucheza mwanangu?
Baba, mwalimu unasema sisi binadamu wote ni mavumbi. Wakati mwalimu ametufundisha asili ya mwanadamu ni nyani.
Aha, wala haina mbaya, haina maana mbaya mwanangu. Sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Maana yake ni kwamba sisi wanadamu wote tumeumbwa kwa udongo na pia tukifa tunafukiwa kwa udongo.
Kwa hiyo baada ya kufa na kufukiwa kwa udongo tunageuka na kuwa mavumbi, na hiyo ndo tafsiri ya kwamba sisi binadamu ni mavumbi na mavumbini tutarudi, si eti eh?
Ndiyo mume wangu.
Aha, hapo nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa mami. Anenda kacheze mtoto wangu mzuri, baadaye nitakununulia pipi.
Haya.
Njoo hapa.
We kifuru gobe, nakwambia hivi nitakukomesha.
Komesha nikukomeshe babu, nadhani nakuogopa.
Alafu ulisema kwamba yule mtoto Naila sio wa kwangu, si ndio?
Na wewe ukaamini. Kitanda hakizai haramu babu, lile ni litoto lako.
Kama toto langu, kwa nini mimi nina pua kubwa yeye ana kipua kidogo doncho?
Kuhusu pua kalisi kwa binamu yangu, mtoto wa shangazi Chiku.
Mtoto wa shangazi Chiku, ehe. Na vipi kuhusu masikio, macho, pua, midomo? Mbona hakuna hata kitu kimoja kinachofanania hata?
Usinipigie kelele bwana kama hutaki basi. He.
Ye. Mbona umechafuka hivyo? Pita kwanza. Pita, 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 pita.
Ndio unasema hujafanana naye hivyo na wakati uchafu karisi kwako.
Ulikuwa unachimba madini au? Mhm. Mbona una mavumbi kiasi hicho? Nakuuliza, mbona una mavumbi kiasi hicho?
Ilikaa pale nje kwenye mavumbi.
Ina maana wewe una akili, hujui kama kuna mavumbi? Kwa nini usifute kwanza ndo ukae?
Kwa sababu baba alisema binadamu wote ni mavumbi.
Ehe, kwa hiyo
Kwa hiyo itakufuta, ila akakumbuka sisi wanadamu tukifa tunageuka mavumbi. Nikasema usikuta hili vumbi ni marehemu babu mwenyewe kanimisi mjukuu wake, akataka tukae wote.
Alafu
Alafu ndio hivyo sasa, nikabidi nikae nalo nikumbatie ile busubusu. Mwa, mwa.
Mtume. Ehe.
Nini sasa baba? Au usikuta lile vumbi ni rafiki yangu ambaye amefariki. Mwenye kaja tucheze, ngilifuta sitakuwa mfuta na yeye.
Mwache bwana mtoto.
We Naila,
Sisi binadamu ni mavumbi, sio mavumbi?
mavumbi.
Sasa kuna kosa gani? Mimi kicheza na wanadamu wenzangu.
Hakuna kosa mwanangu, twende ukabadilishe nguo.
Alafu wewe ndio unamfundisha ujinga mtoto wewe.
Are you playing?
Sasa aliyemfundisha ni mimi au wewe? Kati ya mimi na wewe nani kamfundisha mtoto ujinga? Wewe si ndio muombe binadamu ni mavumbi na mavumbini tutarejea jamani. Tuondoke eh.
Nyie wapuzi mmerudi tena eh? Sasa subirini hapo.
Vipi kaka?
Samahani dada, kuna wapuzi walikuwa wanasumbua sana. Sasa nikazana wamekuja tena kusumbua, ndo maana nikaja na maji ili niwamwagie.
Da.
Karibu ndani dadangu.
Wow, jamani wifi, karibu.
Asante sana wifi.
Shikamoo anti.
Marahaba.
Anti, vipi umeloa au nje kuna mvua?
Wewe naye mbona mbea, emfata yako basi, mambo mengine yakupite.
Sasa umbea gani mume wangu wakati wifi kweli ameloana?
Nashangaa.
Na hata kama bana, acheni umbea, mnakuwa mbea mbea tu.
Basi sawa jamani, wacha nikamwandalie dada yako chakula.
Pitia upeleke na ile beseni.
Anti, naomba simu nicheze gemu.
Haya.
Ah, za huko dada.
Nzuri tu kaka, naona siku hizi hutaki hata kuja kutusalimia.
Ah, sio kama sitaki kuja kuwatembelea, ila si unajua tena mjini hapa mambo mengi dada yangu. Nakuja dada. Naila, kana nani hapo na anti yako?
Baba, mimi nacheza game bwana.
Game la nini bwana wewe?
Ah, usijali kaka, mimi hata siko bored.
Hem tulia. Wewe. Wewe.
Nini?
Wewe haya tu.
We haya nini? Usinitishe. Malipo ni hapa hapa duniani, ahera hakuna benki.
Unataka kusema nini wewe?
Kaka.
Eh? Nakuja. Eh, dada.
Usinitishe.
Nahitaji leso.
Ah, leso. Leso, leso. Mwambie Naila akakunani akakununulie. Pakua chakula, unalia nini? Unalia nini?
Nimemkumbuka marehemu kakangu uliyemuua.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Wewe nenda tu kule sebuleni, mimi nimpakulie dada yako chakula.
We, nani aende? Unafikiri sijui hiyo? Naijua vizuri sana hiyo.
Nenda bana.
Siendi popote. We pakua hapa hapa na kuangalia.
Screen, share life. Tap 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 screen. Super life. Kaka Mwiza yuko nyuma yangu hapa. Huyo huyo anakuja. Kaka Mwiza huyo.
God have mercy upon us.
Jamani, kaka Jambazi kakimbia. Tap tap screen. Share life. Tumegifti. Tap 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 tap. Hivi nituma nini? Ah, nipe pepi na biskuti.
I want problems.
Nenda basi, mimi nimpakulie chakula dada yako. Nenda bana, kwani siku zote unanisimamiaga?
Ah, hapana, pakua, mimi nakuangalia hapa hapa ukiwa unapakua.
We nenda bwana.
Kaka, kuna mtu anagonga.
Aya, nenda kafungue, mtu anagonga.
Okay, mimi naenda Zebuu, lakini please usifanye ujinga. Zebuu, Mungu anakuona. Mungu anakuona Zebuu, usifanye chochote kitu cha ujinga ujue. Wewe, Mungu anakuangalia. Mimi naweza sikuoni, lakini Mungu anakuangalia popote pale.
Eti please Zebuu usifanye ujinga. Yaani umweke kakaangu alafu mimi nimwache dada yako akiwa hai. Labda sio mimi Zebuu. Malipo ni hapa hapa duniani. Yeye sikamuua kakaangu na mimi namuua dada yake ili aone uchungu jinsi inavyouma.
Ah, karibu baba mkwe.
Nimekaribia.
Karibu sana.
Asante.
Umetususa?
Sijawasusa, kwani mimi msusa?
Ah, nilijua umetususa bwana. Karibu mzee.
Asante.
Oh, shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo baba.
Baba. Shikamoo.
Marahaba, hujambo binti yangu?
Sijambo, karibu.
Asante.
Ah, mbona hukusema kama unakuja jamani babangu?
Ni kweli imekuwa ghafla. Nilikuwa nafuatilia mafao yangu pale NSSF. Kwa nikaona bora nije nikusalimie mwanangu pamoja na mkwe wangu hapa.
Haya, karibu sana baba, sisi tuko salama.
Nishakaribia.
Haya wifi, karibu chakula mezani.
Mi nimefunga wifi.
Umefunga?
Sema kimeumana.
Umefunga? Mbona kusema wakati naandaa chakula wifi yangu na nimekiandaa kwa ajili yako? Ina maana usipokula nitakimwaga.
Jamani wifi, sikukusikia. Kama ningekusikia ningekwambia kama nimefunga wifi yangu.
Hicho chakula kiko wapi? Maana mimi sijafunga na nina njaa kweli kweli.
Chakula kipo pale mezani baba.
Kweli nina mguu wa heri.
God have mercy upon us.
No baba, usile iko chakula.